Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa hii ni Jumapili ya nne kutokea tuanze kisa chetu au kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa tunakieleza kiufupi kwa sababu hicho ndo kisa pekee ambacho kwamba ni kirefu sana na kimekaririwa kutajwa mara nyingi sana katika Qur'an, kwa sababu kina mafunzo mengi sana. Na alhamdulillah, tukirudia kiuchache na tukifanya summary yale ambayo kwamba tuliongea Jumapili iliyopita, tulielezea nasaha ambayo kwamba tumewapatia mabachela wa kiume na mabachelati wa kike. Tukapeana nasaha kwa wanaume waangalie mke watakayemuoa awe na sifa mbili zilizotajwa katika Suratul Qasas. Kisa sifa ya kwanza, awe mwanamke yule yuko na haya. Je, wanawake tunawaoa wako na haya? Maharusini ukaenda kumchukua mke wako wa dansi na yeye katika pale juu pale, sijui kwaitwaje, katika stage sijui, mume na mke wana dance, kweli hao wako na haya? Sifa ya pili, yatakiwa mwanamke awe ni bright, mwenye akili. Mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba anaanza na mume wake maisha ya kulala chini kwa mkeka, na wanakuja baadaye wanalala kitanda 6 by 6, wakibakisha ile ni historia. Hakuna utamu kama uanze na mtu maisha chini alafu musaidiane kuinuana, na hakuna machungu kama uanze na mtu maisha ya juu alafu yeye achangie kukurudisha maisha ya chini. Hiyo ni uchungu sana. Pili, tukampatia nasaha kijana, binti ikiwa ataka kuolewa na kijana, aangalie kijana ambaye kwamba yuko na sifa mbili, sifa ya kawi, pili mwaminifu. Ndio nikakariri kusema ya kuwa siku zote mwanamke usitafute mume atakayekupatia kila kitu, lakini tafuta mume atakayekuthamini kushinda kila kitu. Natumai wanawake wananisikia au wananisikiliza. Siku zote usitafute mume atakayekupatia kila kitu, lakini tafuta mume atakayekuthamini kushinda kila kitu. Sifa ya kwanza ni mtu awe kawi na nguvu, kisha awe mwaminifu. Umepatiwa mtoto wa watu kwa amani salama, usimrudishe shavu limfura kana kwamba amemeza nyama, ameficha nyama kwa shavu, kumbe ni kofi lako ama ngumi yako. Vile ulivyomchukua ndo mrudishe kwa watu wake, iwapo utamrudisha. Tukaongea pia nasaha kwa wazazi, wasiwafanye mabinti zao ni bidhaa zinazouzwa. Siku hizi mabinti wamekuwa ni kama dhahabu, waekwa ili waendelee kupanda bei. Kuna wengi ambao kwamba wanalia majumbani, hawajaolewa, si kwa kuwa hawajapata wenye kuwaoa, lakini ni kwa kuwa wao wamefanywa bidhaa. Binti atasema nimekubali mimi 50,000, lakini kuna mmoja huyo alisema mimi nakubali 50,000. Wazazi wakamwambia sikia, sisi tutataka 300,000, tukipata zile 300,000 tutakupatia zako 50 zitakazobaki zetu. Wanabakia majumbani kwa sababu hiyo.
Na siku zote haramu ikiwa halali ikiwa ngumu, basi haramu inakuwa rahisi, na haramu ikiwa ngumu, halali inakuwa rahisi. Kuna kijana mmoja nimemwambia fanya bidii uoe ndugu yangu, akanambia kuoa imekuwa ghali, vijana twahangaika, twaitishwa 200,000, moja hatujaishika, twahangaika kikweli, ndo mabaya yakazuka. Mwingine akasemaje, 500,000 milioni mahari ya mshwari, kwani haya muyaoni, mahari nyumba gari, 500 mfukoni yaibua hatari. Yaani wewe ukiwa na 500 utaibua hatari, lakini ukiwa na 50,000 mke huenda usipewe. Ndio vijana wakatoa msemo wao wakasema, nini nifuge ng'ombe wakati maziwa napata? Yule unayemdanganya kwamba unampenda wamuita ng'ombe. Ya nini nifuge ng'ombe wakati maziwa napata? Subhana wa ta'ala. Kwani faida ya ng'ombe ni maziwa tu? Faida ya ng'ombe ni maziwa tu? Ng'ombe ana faida nyingi. Huyu mtu mwema na huyu mtu mwema, maulama wamekhtalifiana, je, alikuwa ni Shuaib, Nabii Allah Shuaib, ama alikuwa ni mfuasi katika watu wema waliomfuata Shuaib, ama alikuwa nani? Huyu alimwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamani hijaj. Kauli yenye nguvu, huyu ni mtu mwema, si Nabii Allah Shuaib, kwa sababu haiwezekani huyu awe ni nabii wa Allah kisha akose watu wenye kwenda kumtekea maji mpaka atume mabinti zake wakamtekee maji, wakati watu wa mji waenda kuteka maji kuwanywisha wanyama wao na kubeba maji kupeleka majumbani mwao, lakini yeye mpaka alazimike kuwatuma mabinti zake ni kwa kuwa amekosa watu wa kumsaidia. Pili, haiwezekani huyu kuwa Nabii Allah Shuaib, kwa sababu baina ya Musa na Shuaib ni muda mrefu zaidi ya miaka 1800. Tatu, haiwezekani kwa sababu watu wa Shuaib hawakuamini wakaangamizwa wote. Sasa hawa ambao kwamba wako wanateka maji ni kina nani? Musa alayhi salatu wassalam, tumetangulia kueleza kwa nini amepewa miaka 8 au 10 abakie hapo afanye kazi ili aozeshwe binti. Tukasema miongoni mwa hekima iliyopelekea yeye kufanya kazi hapo miaka 10, kwa sababu yeye alichagua miaka 10 na alifanya kwa miaka 10. Wakati huo Misri ilikuwa katika katiba yao aliyohukumiwa kuuawa ikimalizika miaka 10, kama hajahukumiwa bado, basi hukumu hiyo isha expire. After 10 years huyu mtu ikiwa hajapatikana, ile hukumu iliyotolewa ishafanyaje? Isha expire, hawezi tena kuhukumiwa. Ndio maana Musa aliporudi kwa Firaun, moja kwa moja, pamoja na kuwa ameua, alisemaje? Dharuni aktul Musa waliyad'u rabba, niacheni nimuue Musa. Kwa nini aseme niacheni? Kwa sababu tayari katiba ishampinga yeye asiweze kumuua, na mbele akataja hoja tofauti. Musa si aliua, ilikuwa ataka kuuawa, lakini saa hii Firauni anataka kumuua kwa hoja nyingine. Alisema dharuni aktul Musa inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad.
Kitu ambacho kwamba kinampelekea yeye muue Musa ni kuwa yasema na kudai kwamba mimi naogopa asije akaibadilisha dini yenu au akadhihirisha ufisadi katika ardhi. Huu ndo msiba mkubwa tuliokuwa nao hadi sasa. Mtu anayedai wapiga vita ufisadi, yeye ndo mkubwa wa kueneza ufisadi. Mpaka sasa hivi mkiangalia situation tuliokuwa nao na uhalisia wa maisha tunaoishi hapa nchini, mara nyingi asilimia kubwa wanaodai twapiga vita ufisadi, kwa upande mwingine wao ndo viongozi katika ufisadi. Ndo Firaun anasema niacheni nimuue kwa sababu huyu atadhihirisha ufisadi. Kati ya Musa alayhi salatu wassalam na Firaun ni nani kweli aliyofanya ufisadi? Musa alayhi salatu wassalam akaamua kukidhi miaka 10 kumfanyia kazi huyu mtu mwema. Kweli mara nyingine yaweza kuwa anayekuhudumia ni bora kushinda wewe unaohudumiwa. Na hapa Musa ni bora kushinda huyu mtu. Kazi aliyoifanya ni gani? Amefanya kazi ya kuchunga mbuzi. Kazi ambayo kwamba mimi na wewe sasa tukipewa tunaidharau na hatuoni kwamba anayechunga mbuzi ni mtu anayethaminika kwa jamii. Na tukaeleza kwa nini manabii wa Allah wengi wamechunga mbuzi. Tukasema kwa sababu mbuzi yuko na usumbufu mwingi tofauti na ngamia. Ngamia hata mtoto mdogo yuweza mchunga, lakini mbuzi yuko na dhiki na mambo mengi. Sasa nabii wa Allah anachunga mbuzi ili apate practice ya kuendelea kuwa na subra kwa jambo. Na mbuzi ni mnyama pekee ambao kwamba anayemchunga anakuwa mpole. Chunguzeni hilo na mtalithibitisha na kulikubali. Lakini mtu anayechunga ngamia anakuwa mkali sana. Na hii ni hikma Allah amejalia. Na ngamia ni mnyama pekee ambao kwamba hasahau. Yaani ukimfanyia jambo baya, jua ni lazima atakuja kukulipiza. Pamoja na kuwa hana akili, lakini utakachomfanyia kibaya 100% atakulipiza. Ni wewe tu uwe na tahadhari. Na mkiwauliza wachungaji ngamia watakwambia ni kweli. Na hapa kuongelea ngamia tulikuja tukagusia pia kwa nini anayekula nyama ya ngamia yuambua atawadhe, lakini anayekula nyama ya mbuzi yuambua ukitaka utawadhe, ukitaka usitawadhe. Tukasema asli ya mlaji wa nyama ya ngamia anakuwa mwepesi kukasirika. Na siku zote mtu ambaye kwamba anakasirika, kitakachozima hasira zake ni maji. Nakumbuka kisa kimoja cha Muawiya radhiyallahu anhu, alikuwa ni khalifa miongoni mwa khalifa wa Kiislamu. Akasimama juu ya mimbar ikawa yuongea, yeye yuendelea na khutba, anachokiongea mmoja katika watu walioketi chini akamwambia, kadhabta, umesema urongo wewe. Wewe unaje sai rais umwambie mbele yake wewe ni muongo, wasema urongo, takuacha kweli? Lazima atakasirika. Muawiya radhiallahu anhu alipokasirika alishuka taratibu, akaenda akatawadha, akarudi, hakujibizana na yule mtu, bal akasema Innal ghadaba minash shaitan wa inna ash-shaytana minan nar wala yutfi'u an-nara illa al-ma. Hakika hasira zaletwa na shetani, na hakika shetani ameumbwa na moto, na hauzimi moto isipokuwa kwa maji. Sasa wewe iko una mtihani ukasirika ovyo ovyo, jitahidi kila unapokasirika tawadha, hasira zako zitapungua. Hata wanasayansi wamekuja kuchunguza hilo wakapata ni kweli. Ni kweli mtu akikasirika atumie maji atulie. Musa alayhi salatu wassalam amechukua miaka 10 yuwachunga mbuzi, lakini miaka ambayo kwamba ilikuwa ni ya lazima ilikuwa ni miaka mingapi? 8. Sasa alipozidisha miwili ikawa hiyo ni overtime. Ilipokuwa ni overtime, yule mtu akamwambia, sikia, mbuzi yoyote atakayezaliwa na amechanganya rangi, hana rangi moja, amechanganya rangi mweupe mweusi, basi mbuzi huyo ni wako wewe, kwa sababu hiyo overtime ya miaka 2. Musa alayhi salatu wassalam ikawa hiyo miaka 2 yote mbuzi wanaozaliwa wamechanganya rangi ni wake. Akapata mbuzi wingi sana. Aliomba dua, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu mimi uliponiteremsha niko fakiri zaidi na khairi. Akajibiwa kwa kupewa makazi, kupewa kazi, kupewa mke na akapewa mali. Mbuzi hao akawapata kwa muda wa miaka 2, akawa na mbuzi wengi sana. Baada ya miaka 2 akatamani kurudi alipotoka. Sasa tunaingia sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ni kulelewa Musa, sehemu ya pili kutoroka Musa kwenda Madian. Sasa tunaenda sehemu ya tatu, Musa ataka kurudi Misri. Akawa ana hamu na watu wake na mamake na ndugu yake, akasema mimi nataka nirudi zangu. Akatoka Musa akiwa yeye na watoto wake wawili na mke wake na mtu mmoja ambao kwamba anamsaidia kwa upande wa wale mbuzi kuwakokota akirudi wapi? Misri. Wakati Musa alayhi salatu wasalam yarudi Misri, waenda akafika mahali njia hajui, na kulikuwa na ubaridi mkali sana. Akawa yuangalia huku na kule, atafute mtu atakayemuona ili amuelekeze njia. Hapo ndipo Allah anasema idraa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda. Akauona moto, lakini maajabu moto ule ulikuwa akiuona Musa peke yake, wengine wote hawauoni. Akaambia familia yake, watu wake, tulieni hapa, inni anastu nara, hakika mimi nimeuona moto. Kulikuwa kuna ubaridi mwingi. Akamwambia la'alli atikum minha bikhabar, huenda nikawarudieni kutoka huko Kwa huo moto nitakaoenda kuutizama niwaleteeni habari, au ajidu ala nari huda, au nitapata huko kwa huo moto uongofu. Kwa sababu unajua zamani inapowasha moto basi kuna mtu aliyouwasha ule moto. Sasa huenda nikapata habari huko nikawaletea, au nikapata uongofu na atakayetuelekeza barabara ya kushika ni gani, tukaendelea na safari. Hapa aya hii imekuja ikasema la'alli atikum minha biqabas. Qabas ni kitu kilichotundwa katika moto, kilichochukuliwa katika, nitawaleteeni nyinyi kwa sababu baridi mkali na ilikuwa kuna giza, bimaana nitachukua moto kiasi niwaletee kidogo kuwe na mwangaza. Ni moto gani amechukua hapa? Ameeleza qabas ni kitu kilichochukuliwa katika moto. Aya nyingine Allah akasema idh qala li ahlihi inni anastu nara saatikum minha bikhabarin au atikum bishihabin qabasin la'allakum tastalun. Akamwambia watu wake, familia yake, mimi nimeuona moto, nitawaleteeni habari kutoka kwa huo moto, au atikum bishihab, au nitawaleteeni moto. Shihab ni kigingi cha moto kinachowaka kilichokuwa na miale. Nikisema miale mnanifahamu, kinawaka. Alafu akasema bishihabin qabasin, huu moto ambao moto wa miale unatolewa katika moto. Qabas tumesema ni kitu chochote kilichotolewa katika moto. La'allakum tastalun, ili nyinyi mupate mvuke, muondoshe ubaridi. Kulikuwa kuna ubaridi. Sasa atawaletea hiyo shihab qabas, watengeza na kuni wawashe ili wapate mvuke, ubaridi upungue. Ama katika Suratul Qasas aya 29 Allah sema falamma qada Musa al-ajala wasara biahlihi anasa min janibi at-turi nara qala liahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bikhabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Alipomaliza muda wake Musa miaka 10, wasara biahlihi, na akatembea na familia yake. Angalieni lugha ya Kiarabu vile ni pana, ni nzuri. Dhahaba, ameenda. Hapa Allah hakusema wadhahaba biahlihi, amesema wasara biahlihi. Neno sara inakusudia kutembea usiku. Mtu ikiwa anatembea usiku utasema yasri, anatembea. Sara, ametembea. Alipoenda Baitul Maqdis Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda muda gani? Usiku. Nani amempeleka? Allah. Kwa vile ni usiku, Allah akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Sasa Musa sara biahlihi anasa min janibi turi nara, akaona na ikamdhihirikia yeye upande wa Tur, Jabal Tur, moto. Akamwambia watu wake, imkuthu, ketini hapa, tulieni, inni anastu nara, hakika mimi nimeuona moto, la'alli atikum minha bikhabarin, huenda mimi nikawaletea habari, au jadhwa. Kwanza tunataja qabas, pili tukataja shihabin, tatu sasa tunakuja au jadhwatin minan nari. Jadhwa ni kipande cha moto ambao kwamba unawaka lakini hauna miale.
Hauna miale, kama vile makaa yani. Kisha mbele akasema la'allakum tastalun, ili nyinyi mupate mvuke wake muondoshe ubaridi. Musa alayhi salatu wassalam alipoenda mpaka kufika katika huo moto akashangazwa na mambo kadhaa. Kilichomshangaza cha kwanza ni mti unaowaka moto na hali ya kuwa uko rangi ya kijani, yani mbichi. Subhanalladhi, Allah anasemaje katika suratul Yasin? Minashajari al-akhdari nara. Allah ametukuka ambayo kwamba ametoa katika mti wa kijani moto. Sasa huu mti umetoa moto na rangi ya kijani mbichi, tunaelewa kinachowaka ni kilichokauka. Hilo likamshangaza la kwanza. La pili lililomshangaza, huu moto unaowaka hauchomi, uko baridi kabisa. La tatu lililomshangaza, moto huu waaka kisha watoka nuru ndani yake. Watoka hapa nitawapatieni faida moja. Faida ngapi? Moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi asema jogoo akiwika ameona nini? Ameona malaika. Hiyo ni hadithi sahihi. Na punda akipiga fujo ameona nini? Shetani, si ndio? Faida nitakayowapatieni ni hii. Allah tabaraka wa taala amempatia jogoo lens ya kuona nuru, ndio ikawa yaona malaika. Lianna almalaikata khuliqat min nur, sawa malaika ameumbwa na nuru. Na huyu punda mpaka aone jini ni kwa kuwa Allah amempatia lens ya kuona mwangaza unaotokamana na moto. Tofauti ya mwangaza wa nuru na mwangaza wa moto ni nini? Mwangaza wa moto wazalisha vuke, lakini mwangaza wa nuru hauna vuke. Sasa Musa alayhi salatu wasalam ameona huu moto hauna vuke, ubaridi, kisha baadaye uko na nuru, hauko na dhau, uko na nuru. Ili la tatu limemshangaza. Alipofika pale akasikia nudiya ayya Musa, akaitwa ewe Musa, ya Musa, ewe Musa. Manabii wote waliotajwa katika Qur'an Allah amewaita kwa majina yao moja kwa moja, ya Musa, ya Nuhu ihbit bisalam, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaitwa ya Muhammad. Hii yote kuonesha kwamba yeye ana fadhila kushinda wote. Ikija upande wake yuambua ya ayuha nabiyyu qul li azwajika, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina. Ilipotajwa jina lake ni sehemu moja, Muhammadur Rasulullah. Hii kuonesha ubora wake. Alipoitwa ya Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka, ewe Musa, hakika mimi ni mimi Mola wako, vua viatu vyako. Hapa nataka nirekebishe mambo mawili. Jambo la kwanza, wasioelewa Qur'ani ama maadui wa Qur'ani ama maadui wa Uislamu wanasema, kumbe nyinyi Waislamu Mungu wenu ni mti. Kwa Kwa sababu Musa alipofika kwa mti ndo akasikia mti unamwambiaje? Inni ana rabbuka fakhla'na alayka, hakika mimi ni Mola wako. Kwa hivyo Musa alipofika kwa mti, mti ulimwambia hivyo, lakini sio mti uliomuita Musa mimi ni Mola wako, sio mti uliosema hivyo. Allah sema min Musa alayhi salatu wassalam alipofika katika huu mti, nudiya min shati alwadi alaymani fi albuq'ati min ash-shajarati an ya Musa, aliitwa kwa upande wa Ayman wa kulia katika mti huo pembezoni mwa Jabal Tur, Turi Saina, akasikia sauti inamuita, ewe Musa, mimi ni Mola wako. Wewe unapokuja hapa msikitini ukasikia sauti yatoka kwa lile dirisha, ewe Muhammad, utajua ni dirisha la kuongelesha ama utajua kuna mtu ndio kuongelesha? Kuna mtu. Sasa Musa alayhi salatu wasallam amesikia sauti ya muita, mbona nyinyi mnakazana iwe ni mti? Si mti. Inni ana rabbuka fakhlana alayka, hakika mimi ni Mola wako, vua hivyo viatu hapo. Kitu cha pili nataka kurekebisha, baadhi ya watu wanastadili na hii aya kusema ndo maana sisi tukiingia sehemu takatifu msikitini hatuingii na viatu, kwa sababu Musa alipofika sehemu takatifu aliambiwaje? Vua viatu vyako. Sasa sisi tuingia msikitini tuvua viatu, na nyinyi mwaingia kanisani mnaingia na viatu vyenu. Huyu mtu ameongea maneno ambayo kwamba dhahiruhu fihi rahma wa batinuhu min qibalihi aladhab, hajajielewa maskini. Hii si dalili ya kuonesha kwamba sisi kupitia dalili hii ndo watu wengine na viatu msikitini. Asli Mtume amesema sallu bini'alikum wa khaliful yahuda, swalini na viatu vyenu na muwakhalifu Mayahudi. Hii ndo asili. Na hadithi sahihi mnayojua nyinyi, Mtume ilikuwa akiswalisha maswahaba zake aliyekuwa amevaa viatu. Fajaahu Jibril wa akhbarahu anna fina alayhi qadhara. Jibril akaja akamwambia, wewe swali lakini kwa viatu vyako kuna najis, vua viatu. Mtume yuko katika sala, alipojua hivyo moja kwa moja alivua viatu akavitupa upande wake wa kishoto. Maswahaba wako nyuma, wao wanamfuata imamu. Walipoona mtume ametupa, na wao wakatoa vyao wakavitupa. Baada ya swala mtume akamwambia, mbona mmefanya hivyo? Akasema, tumekuona wewe tukafanya. Ndo akamwambia, mimi Jibril ameniambia viatu vyangu viko na najis, ndo nikavi. Kwa hivyo asli ni kuwa watu wanaswali kwa viatu. Lakini tutakuja, je, msikiti wa wakati huo na misikiti yetu ni sawa? Tusije tukajazana na viatu vyetu hapa msikitini alafu baadaye kukatoka uvundo hapa. Ikawa ukisujudu badala uwe na khushu, ukisujudu wafanya kuisharia tu bapa lako la uso pale juu, lakini uweki chini, kwa sababu hiyo harufu itakufanya uinuke na mafua wewe. Kwa hivyo kila kitu tunaangalia tukiwa tumetekeleza. Hii ni sunna ndio. Tukiwa tumeitekeleza, hali yetu ya misikiti saa hii ni kama wakati huo tofauti. Na tumeamua tukiingia msikitini, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli sala, na tuwe na tahara vizuri. Sasa makapeti yetu atastahimili kweli? Hayawezi. Jambo la tatu nataka niwafaidishe nalo. Angalia Qur'an imesema inni ana rabbuk. Miongoni mwa mambo niliyosoma yakanifurahisha zaidi ni pale nilipoona kitabu kinachoitwa cha Ahmad ibn Hanbal, Ar-Radd ala Zanadiqa. Kuna watu wanasema kwamba hii Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe cha Allah kinachoeleza matakwa ya Allah.
Tuko pamoja hapo? Na pamoja na hivyo wao wako na dalili zao tena katika Qur'an. Lakini masikitiko makubwa yanayotushangaza, wakiongea watakwambia qala Allah, hawakwambii qala al-Qur'an. Tuko pamoja hapo? Wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah. Mfano Yahya akiongea jambo utasema qala Yahya. Sisemi qala Allah sababu wewe ni kiumbe cha Allah. Sisemi qala Allah, nasema qala Yahya. Sasa mbona nyinyi mnasema Qur'ani hii ni kiumbe cha Allah, lakini mkistadili kwa akida zenu hamusemi qala al-Qur'an, mnasema qala. Fahum fi amrin marij, wako wamechanganyikiwa hawa, hawajielewi. Sasa wanasema kwamba Qur'ani, kuna kitu nataka niwafahamishe, maana tulisema tukiongelea kisa cha Musa tutatoa fawaid, mseme kwamba nimetoka nje ya mada. Qur'ani ni kiumbe cha Allah, si maneno. Miongoni mwa hoja ambazo kwamba watoa, wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala alimuumba Isa, na Isa ameitwa katika Qur'an ni kalima. Allah sema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake liliwekwa kwa Maryam. Neno ni nani? Ni Isa. Wanaposema wao neno ni nani? Sasa naulizeni swali, Isa ameumbwa ama hajaumbwa? Sasa ikiwa neno limeumbwa, je, maneno yote yatakuwaje? Siku zote kinachojenga sentence ni word. Sasa ikiwa word imeumbwa, sentence itakuwaje? Tuko pamoja? Sasa wao wanasema kwamba Qur'an imeumbwa kwa madai haya. Lakini siku zote ukielewa Qur'an songo mbingo itakupoteza badala ya kuongoza. Hapa wakalimatuhu akusudiwi Isa. Hapa wakalimatuhu yakusudiwa kauluhu kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sasa hili neno kusema kuwa na ikawa, hili neno ndio imekusudiwa kalimatuhu, hilo neno. Sawa? Na nyingine nasema wama amruna illa wahidatun kalamhim bilbasar, na amri yetu haikuwa isipokuwa wahida, yani kalima wahida, neno moja. Neno gani hilo moja? Kun, kuwa. Hilo neno moja tu, kuwa, na moja kwa moja inakuwa. Sasa hapa wa kalimatu alqa ila Maryam, akusudi Isa, yakusudiwa hili neno kun. Nimekujaje huku kote? Nimekuja huku kote kwa neno inni ana rabbuk, hakika mimi ni Mola wako. Sasa ikiwa Qur'ani ni kiumbe cha Allah, je, yafaa kiumbe cha Allah kuwaambia wenzake hakika mimi ni Mola wako? Nimewakanganya ama mnanielewa? Ikiwa Qur'ani ni kiumbe cha Allah, je, yafaa kiumbe cha Allah kusema hakika mimi ni Mola wako? Na Qur'ani ndio inatuambia inni ana rabbuk. Kwa hivyo haiwezekani Qur'ani kuwa ni kiumbe cha Allah. Qur'ani ni maneno ya Allah. Faida nyingine ninayowapatia, siku zote Allah tabaraka wa taala akiongelea jambo linalohusiana na ibada, huwa yajitaja yeye peke yake. Lakini akiongelea jambo linalohusiana na vitendo vyake, yajitaja kwa sigha ya wingi. Fahamuni hilo. Hapa sema inni ana rabbuka fakhlana alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Lakini akiongelea matendo yake asema inna a'tainaka al-kauthar wa laqad khalaqna as-samawati wal ard inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Lakini akiongelea ibada, kitu kinachohusiana na ibada, yasema inni, mimi. Tofauti ni nini? Akisema inna akusudii wako wengi, yakusudia ukubwa, adhama. Sisi akusudie na wengine, ni yeye peke yake yajitukuza. Lakini mbona kwa ibada atumii dhamiri hii? Kuhofia watu, kwa sababu yeye atakafanywa ibada peke yake, kuhofia watu wasije wakaelewa vibaya wakamshirikisha katika ibada. Yataka aabudiwe yeye peke yake. Musa alayhi salatu wassalam alivua viatu sehemu hii kwa sababu ngapi? Mbili. Kando na kuwa ameamrishwa na Allah avue, lakini maulama wasema Musa amevua kiatu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, liyatabaraka min dhalika almakan, ili apate baraka ya ile sehemu. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Allah aya nyingine aita sehemu hiyo asema min shati alwadi mubarakati. Ametaja neno mubaraka, si ndio? Sehemu ambayo kwamba iko na baraka. Ili apate baraka hiyo sehemu akavua viatu. Pili, amevua viatu kudhihirisha udhalilifu wake zaidi mbele ya Mola wake. Allah tabaraka wa taala anamwambia innani ana Allah, hakika mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna anayepasa au anayestahiki kuabudiwa isipokuwa mimi. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqimis salata lidhikri, nasimamisha swala kwa kunitaja mimi. Mbele Allah sema inna saata atiyatun, hakika kiyama kinakuja. Akadu ukhfiha litujza, mimi naficha siku hiyo ya kiyama ili watu wapate kulipwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua wewe Musa, sikia wahi utakaopewa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Mbele Allah tabaraka wa taala anamuuliza Musa na kumwambia Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, hiyo ulioshika hiyo bakora ni nini? Allah tabaraka wa taala haulizi kwa kuwa yataka kujua. Hawa ambao kwamba wanapiga vita dini ya Kiislamu wasema kumbe hata Mungu wenu mnaomwabudu hajui mambo mengi. Kwa nini hajui? Angalia muuliza Musa, wa matilka biyaminika, hiyo ni nini umeimiliki mkononi wewe Musa? Mara nyingine pia hajui, anamuuliza Mtume Muhammad, hal ataka hadithu Musa, je, imekukujia wewe habari ya Musa? Kwa hivyo Mola wenu nyinyi Waislamu hana anachokijua. Sio kila wakati anayeuliza huwa hajui anachokiuliza. Hata sisi wenyewe mara nyingine tuwauliza vitu ambavyo kwamba tunajua. Musa alipoulizwa bakora aliyomiliki ni nini, akasema hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra, hii ni bakora yangu naitegemea hii kwa kutembea, na hii ndio yoitumia kukusanyia wale mbuzi wanyama, na pia nina malengo mengine na hii bakora, ukiniuliza nitakujibu. Alihofia kumrefushia majibu Mola wake, na bado yuko na hamu ya kuongea na Mola wake, akamwambia ukiniuliza nitakujibu. Moja kwa moja Allah tabaraka wa taala akamwambia alqiha ya Musa, tupe hiyo bakora chini.
Itupe chini. Musa kuelewa kwa nini, lakini alipoitupa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a. Nimwambie ni Qur'an ni tamu. Angalia Allah tabaraka wa taala sema faidha hiya hayyatun tas'a. Hapa hakusema faidha hiya thu'ban, amesema ni hayya. Hayya ni joka na thu'ban ni nyoka. Kuna tofauti ya joka na nyoka, si ndio? Akamuona nyoka mkubwa sana tas'a, kisha yuko na uhai, watingika vizuri na ni jikubwa. Musa akaogopa. Wala mudbiran walam yuaqib, akageuka mzee baru kisigino hadi kishogoni. Kwani nyinyi mnaamini, nyinyi mnaelewa kwamba Musa ameogopa nyoka? Musa hajaogopa nyoka. Musa ameogopa bakora imebadilika kwa nyoka. Hiyo ndo ameogopa hiyo. Na siku zote tumeumbwa vitu visivyokuwa vya kawaida vikutokea ghafla lazima uogope. Fimbo kubadilika kuwa joka, kwa nini wewe usiogope? Ndo hapa tukaongea yale maneno nikasema kwamba ushujaa haujulikani kwa mtu kutokuwa muoga. La, kila mmoja ni muoga. Lakini tofauti ya shujaa na muoga tumesema ni nini? Tofauti ya shujaa na muoga ni kuwa muoga yuadhihirisha uoga na shujaa yuaficha uoga. Hiyo ndio tofauti tu basi. Kwa hivyo Musa alipoona kitu hichi si cha kawaida akageuka mbio. Wala mudbira, hata amesahau kwamba yuongea na Allah. Wala yuaqib. Allah tabaraka wa taala akamwambia ya Musa aqbil wala takhaf. E Musa, njoo wala usiogope, rudi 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 rudi. Innaka minal aminin, hakika wewe ni miongoni mwa watu ambao kwamba uko na amani kabisa. Allah tabaraka wa taala anamtrain Musa kwa sababu anapoenda anaenda kwa mtu jabari, uoga umtoke, awe na jur'a, awe ni mtu mjasiri, kwa sababu yuenda kwa mtu jabari. Ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal mursalin. E Musa, njoo wala usiogope, hakika wewe ni katika mitume. Aya nyingine, ya Musa aqbil wala takhaf inni la yakhafu ladayya almursalun. Njoo, rudi rudi, usiogope, hakika mimi mitume wangu hawaniogopi. Aliporudi Musa ambua khudha wala takhaf, joka hilo. Alafu ambua chukua wala usiogope, chukua bakora yako. Sasa Allah atakumjulisha kwamba Musa, hii bakora uliishika hii ina mambo mengi usiyoyajua wewe. Khudha wala takhaf, chukua wala usiogope. Uoga uko pale pale, lakini itabidi upige moyo konde. Akachukua moja kwa moja ikarudi ikawa bakora vile vile. Pili, Allah akamwambia usluk yadaka fi jaibik, ingiza mikono yako katika makwapa yako. Takhruj baydaa min ghairi su, itatoka mikono yako miwili ikiwa meupe yang'ara kwa nuru, si weupe wa balanga wa shida ngozi, weupe unang'ara kwa nuru. Min ghairi su, Allah sema ni weupe usiokuwa na madhara na maradhi. Bakora na mkono watia makwapani yatoka moja kwa moja ni meupe. Asema fadhalika burhanani, fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa malai. Hizo ni alama mbili kutoka kwa Mola wako kwenda kwa Firaun na mabwenyenye wake.
Alipoambiwa hivyo, moja kwa moja akaja akasema, Rabbi shrah li sadri, e Mola wangu kifungue kifua changu. Na hapa pia tutapata faida nyingine, Mtume Muhammad ni bora sallallahu alaihi wasallam kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Kivipi? Musa amemwomba Allah Rabbi shrah li, lakini Mtume Muhammad hajamwomba Allah. Allah amwambia alam nashrah laka sadrak. Huyo ameomba, yule hajaomba amepewa. Ndio hivyo hivyo tutakuja kuona mbele. Musa anamwambia Mola wake waajiltu ilaika rabbi, lakini Allah anamwambia Mtume Muhammad wala sawfa yu'tika rabbuka wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Huyo Allah anamfanyia amridhishe, lakini huyu mwingine yuenda mbio amridhishe Allah. Ndo hapa tukapata maneno matamu yanayosema kweli kumpenda Allah ni jambo zuri, lakini kupendwa na Allah ni jambo zuri zaidi. Akamwomba Mola wake Rabbi shrah li sadri, ewe Mola wangu kifungue kifua changu, wayassir li amri, na nifanyie wepesi jambo jukumu lilonipatia, wahlul uqdatan min lisani, na niondoshe fundo katika ulimi wangu, waj'al li waziran min ahli, na nijalie mimi niwe na waziri kutoka kwa watu wangu, familia yangu. Nani huyo? Haruna akhi, Haruni ndugu yangu. Ushdud bihi azri, nitilie nguvu kupitia Harun. Wa ashriku fi amri, namshirikishe yeye kwa jambo langu. Ameomba hizo dua zote, Allah bado hajamjibu. Lakini alipotaja sababu ya kuomba hizi dua, majibu alikuja. Sababu ni gani? Kay nusabbihaka kathira, ili tupate kukusabih sana. Allah alipotukua yotaja watu wa peponi alisema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati was-sadiqina was-sadiqati wal khashi'ina wal khashi'ati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati. Lakini alipokuja kwa masala ya dhikri na kumsabihi yeye asema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Sasa hapa Musa anamwambia kay nusabbihaka, ili tukusabih sana, wanadhkuraka kathiran, tukupate kukutaja sana. Na anayemtaja sana Allah ni yule ambaye kwamba amemweka Allah moyoni mwake, si anomtaja ulimini mwake. Leo walillahi alhamdu, kwa ulimi tufanya adhkari nyingi sana, lakini kwa moyo hakuna kitu tunachofanya. Ndio kaona Allah amesema katika Qur'an, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye kwamba tumeughafilisha moyo wake kuto kututaja sisi na kutukumbuka sisi. Moyo, matatizo ni moyo. Lakini sisi walillahi alhamdu tutashika tasbih, tumtaje Allah, tuseme astaghfirullah astaghfirullah, na anayepita tunamsindikiza na macho, astaghfirullah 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 astaghfirullah. Waangalia vizuri na huko piga istighfar. Ndio mmoja katika ulama akasema istighfaru na yahtaju ila istighfar. Huku kumstaghfiri Allah pia yahitaji yenyewe pia kustaghfiriwa. Yani huku kumstaghfiri Allah, kumuomba Allah msamaha, pia yahitaji tumuombe Allah msamaha kwa njia mbaya tunaotumia kumuomba yeye msamaha. Kwa sababu tunamtaja Allah kwa ulimi lakini moyoni hamna kitu. Kwa hivyo Allah asema wala tuti man aghfalna qalba. Kwa hivyo shida ni moyo, si ulimi. Wanadhkuraka kathira.
Alafu mbele akasema innaka kunta bina basira, hakika wewe watuona, wajua kila kitu chetu, wafahamu. Allah ndo akamjibu hapo moja kwa moja. Allah tabaraka wa taala akamjibu Musa akamwambia, qad utita su'laka ya Musa, umepatiwa uliloliomba ewe Musa. Kisha Allah tabaraka wa taala akamkumbusha Musa pale alipotoka mpaka alipofikia, akamwambia walaqad mananna alayka marratan ukhra, tumekuneemesha tena mara nyingine. Anamkumbusha sasa mwanzo, idha auhaina ila ummika ma yuha an qdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqi al yammu bisahil. Akamkumbusha. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anaelezea Musa, amwambia Allah tabaraka wa taala, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana faarsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Na ndugu yangu Harun yeye ni mfasaha kwa ulimi, anajua kuongea. Hapa kuna vitu viwili nataka niwaeleze. Kitu cha kwanza, je, sahi dunia tunaoishi kunao ndugu ambao kwamba atamfadhilisha ndugu yake kwa jambo, kusema huyu ndugu yangu ni bora sana kwa jambo hili? Yuko. Sahi dunia tunaoishi, mandugu wanaoishi kila mmoja atakawe ndo bora kumshinda mwingine. Lakini Musa alayhi salatu wassalam yasema moja kwa moja, ndugu yangu ni mfasaha kunishinda. Jambo la kwanza eleweni hilo. Jambo la pili, watu wengine wakisoma hii aya wanasema Musa hakuwa mfasaha. Kwa nini? Kwa sababu ya sababu akhi Haruna wa afsahu minni lisana, Haruni ni mfasaha zaidi yangu. Sasa wengine wanasema Musa si mfasaha. La, Musa alikuwa mfasaha, lakini Harun amekuwa zaidi. Tutaeleza kwa sababu gani Harun ni mfasaha zaidi. Siku zote hauwezi sema mtu fulani huyu ni bakhili na huyu mwingine ni mkarimu, alafu ukasema Muhammad na Yahya, Muhammad ni mkarimu kumshinda Yahya. Utaonekana wewe hauna akili. Bakhili na mkarimu wasema huyu waweka pamoja katika mizani, haiwezekani. Mpaka useme fulani ni mkarimu zaidi ya mwingine, ni kwanza wote wawili wawe wanasifika na sifa ya ukarimu, ndio utasema huyu mwingine ni mkarimu zaidi kumshinda huyu. Lakini wote wawili wana sifa ya. Sasa Musa aliposema kwamba Harun ni mfasaha zaidi yangu, bimaana wote wawili wana ufasaha, lakini Haruni amezidi. Kwa nini Haruni amezidi? Kwa sababu wale watu ambao kwamba Musa aenda kuwalingania, Musa amekuwa absent na wao kwa muda wa 10 good years, hawajui. Lakini Haruni ameishi na wao wakati Musa hayuko. Kwa hivyo ni nani katika hao wawili itakuwa wajua vizuri hao watu? Pili, Haruni amemzidi wa umri Musa, ima kwa mwaka mmoja au kwa miaka mitatu. Alafu baadaye angalieni, ndugu wa kweli si yule anayekusaidia kwa matatizo ya dunia yako. Ndugu wa kweli ni yule anayekusaidia pia kujenga akhera yako. Si tunasema wakati wa shida ndio utamjua ndugu, lakini kweli shida za kidunia mandugu wanatusaidia, lakini shida za akhera wako wapi wenye kutusaidia? Musa alayhi salatu wasalam hapo amemkumbuka ndugu yake kwa jambo la dini na akhera. Sema ndugu yangu, Allah kamwambia sanashuddu adudaka bi akhika. Adud ni nini? Adud ni kiungo kilichoko baina ya kisukusuku na bega. Kiungo kilichoko baina ya kisukusuku, tutatilia nguvu kiungo hicho kupitia ndugu yako. Kwa nini ametaja kiungo hicho? Kwa sababu hii adud Ndio kiungo pekee ambacho kwamba ukitaka kuonesha nguvu zako waonesha kupitia hapa. Hata wale mabodybuilder wale wakitaka kuonesha nguvu waonesha wapi? So inosha hii hapa, kwamba angalia kiazi hichi. Sasa Allah anamwambia tutakutilia nguvu, akataja hichi kiungo kupitia ndugu yako. Wallahi ndugu Waislamu, ndugu ana faida sana katika maisha. Na shetani yajua ya kuwa ndugu yako yuko na faida katika maisha yako, ndo kaone yofanya bidii mandugu wakosane, wasielewane. Hata Maryam alipokuja kwa watu wake aliambiwa ya ukhta Harun, ewe dadake Harun. Ndugu hapo ametajwa. Ndugu yuko na mambo mengi. Kuna kisa kimoja tumesoma kiko na mafunzo mengi. Wasema mtu na mdogo wake, mandugu walikuwa wanatembea ufuoni baharini. Huyu mkubwa akaongea jambo la kumkwaza huyu mdogo. Huyu mdogo kaenda kwa ufuo wa bahari akaandika laqad adhani akhi, ameniudhi mimi ndugu yangu. Wakaendelea na safari zao. Wakafika mahali lazima wavuke, hawawezi tembea, wavuke kwa bahari. Walipopanda lile boti qarib dau wavuke, huyu mdogo ilikuwa ataka kuteleza anguke ndani ya ile maji. Mkubwa akamziwia kwa nguvu zake zote. Akaokoka, akarudi kwa dau, akatoka salama. Akaenda kwa jiwe akachonga pale, akaandika laqad anqadhani akhi, ndugu yangu ameniokoa. Baadaye kaka anamuuliza mdogo wake, mbona nilipokukwaza umeandika katika ufuo wa bahari na nilipokuokoa umeandika katika jiwe? Akisema nimeandika kwa ufuo wa bahari, wimbi likija litafuta, na mimi nitaufuta moyo wangu kwa maudhi ulionipa, na nimeandika kwa jiwe libakie milele, kila wakati nikumbuke mema yako. Ili uishi siku zote na ndugu yako. Akikukwaza sahau ovu lake baada ya kumrekebisha na kufanyia mazuri, ili wewe upunguze hasira zako kila wakati, eka mazuri yake mbele ya macho yako. Wanasema wenye kusema, akhuka huwa alladhi yafrahu li farahik, ndugu yako ni yule anayefurahi pindi utafurahi. Wayahzun lihuznik, tazinuhu ma yazinuk wa ya'ibuhu ma ya'ibuka, yanshuru hasanatika wa yatwi sayiatika, yatahammalu akhtaaka wa hafawatik. Anahuzunishwa na kinachokukuhuzunisha, anaaibika na kinachokutia aibu wewe, anaeneza mazuri yako na anayaficha maovu yako, na anakuvumilia kwa makosa yako. Ndugu hawa wako wapi? Akhuka idha khadamtahu sanaka wa in sahibtahu zanaka, yaktumu sirraka wa yasturu aibaka, yukhfi minka kulla qabih wa yubdi minka kulla jamil wa yatamanna laka kulla najahin wa salahin wa tawfiqin jazil. Ndugu yako ni yule ambaye kwamba ukimhudumia kwa jambo zuri yalihifadhi na halisahau, na ukisuhubiana na yeye yuamiliana na wewe vizuri, anaficha siri zako na anastiri aibu zako, na anakuficha na anakukinga na kila baya, na anakudhihirishia kila zuri, na anatamani kila wakati mambo yako yasuluhike na ufaulu ufanikiwe. Akhuka alladhi yahmika fil ghaibi jahidan ويستر ما تأتي من السوء والقبح، وينشر ما يرضيك في الناس معلنا، ويغضي ولا يألو من البر والنصح. Anaendelea kusema, anasema al-akhu, ndugu ni yule ambao kwamba idha madatta yadaka bil khairi maddaha, ukinyorosha mkono wako wa khairi anakusaidia zaidi uendelee kufanya khairi. Wa in raa minka hasanatan addaha, na akiona kwako zuri analihesabu.
Wa in raa minka sayi'atan saddaha, na akiona kwako baya analirekebisha na kulificha na kuliwacha. Wa idha sa'altahu a'tak, ukimwomba anakupa. Wa in sakatta anhu ibtadak, na ukimnyamazia yeye ndo anakuanzia mazungumzo. Wa in nazalta bika nazila wasak, ukipatwa na janga na tatizo yeye ndo mwenye kukuliwaza. Akhuka alladhi idha qulta saddaqa qawluk, ndugu yako ni yule unaposema anasadikisha maneno yako yakiwa ya kweli. Wa idha minka auratun nasahak, na ukiwa na tatizo na dosari anakunasihi. Wa in tanaza'tuma fi shay'in atharak, na mkiwa mwapigania jambo moja anakufadhilisha wewe upate yeye akose. Hawa ndugu kweli tuko nao. Yakunu maka fi nawaibi, anakuwa na wewe katika matatizo na majanga na shida. Wayuthiruka fi raghaibi, na anakufadhilisha wewe kwa kila jambo zuri. Yadhurru nafsahu liyanfa'ak, anadhuru nafsi yake kwa malengo ya kunufaisha wewe. Wayushattitu shamlahu liyajma'ak, na anaketi mbali na anafarikiana na watu waliokuwa karibu na yeye ili apate kujiweka karibu na wewe, mukusanyike baada ya kufarikiana. Waman idha raibu zamani saddak, na yule ambao kwamba ikiwa wewe umpatwa na shida katika zama anakuwa yeye ndo mwenye kusaidia zaidi. Shattata fika shamlahu liyajma'ak. Fama ajmalu al-ukhuwa khilafun fahudu'un fa'tidharun fatasamuhun fadu'aun wastighfar. Ni undugu ulioje mzuri, undugu wenye maana makubwa. Undugu si watu kutokukosana, la, ni watu wanakosana kisha wanatulia, wanapeana udhuru, kisha wanasameheana, kisha wanaombeana dua. Musa na Harun tutakuja kusoma mbele, alipokosea ndugu yake alikuja moja kwa moja, fa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, amekasirika, amemshika matai ndugu yake akamkemea, lakini baadaye ndugu akamrekebisha, akamweleza kwa utaratibu, yabna umma la ta'khudh bilihyati wala bira'ti, inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila wa lam tarqub qawli. Akamweleza maneno mazuri, mwisho wakaelewana, wakasameheana, wakapeana udhuru. Musa akanyosha mkono akasema, rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna.